Yaani kwamba Najira ndo alikuwa ndani na huyo mkaka au?
Ndiyo. Mama, na vibaya zaidi sasa huyo mwanao Najira huyo kaondoka na hizi nguo zangu. Na karudi muda ambao mimi naenda chuo ndo mwanao karudi.
Sasa na wewe kwa nini urudie kuzivaa hizi nguo kama alikuwa amezivaa yeye asubuhi?
Mama, mimi sikujua chochote, sikulijua lolote. Ndio kipindi naenda chuo ndo nimeambiwa hayo maneno.
Hata kama jamani, habari gani za kama mnapenda pena majasho? Wewe Najira wewe?
Ila mama, mwanao huwezi amini. Umetoka tu wewe na yeye katoka. Karudi ambao muda mimi naenda chuo.
Nipe subira mimi mja wako. Wewe na Najira. Sasa sikia, wale kwambia unawafahamu?
Mimi hawanijui na wala mimi siwajui.
Sasa nitawapataje jamani?
Ila usijali mama. Kwa wale wadada napajua nitakupeleka.
Vizuri. Kabadilishe nani? Kaacha hayo mabegi huko, uje twende. Fanya haraka haraka na wewe.
Mwezi wenye
Wajikausha tu huko ndani, nakurudia nakwambia. Fanya haraka na wewe bwana.
Mwezi wenye rehema, uloja neema. Oh, tubu ila Allah, tubu ila Allah, oh, tubu ila Allah, tubu ila Allah. Tuzidishe kusoma Qur'an na sadaka tutoe kwa nia.
Hodi wenyewe.
Uwezo alokupa
Wenyewe. Karibu.
Hey, kumbe mama.
Eh.
Karibu mama.
Ah, asante.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Salama.
Nina mazungumzo na wewe mwanangu.
Ah, basi sawa, sijui nichukue.
Mola kumtaja. Mwezi wenye rehema.
Pole sana mamangu. Vipi lakini mwili unasikiaje?
Bado kidogo, bado.
Ah, usijali kwa sababu unatumia dawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Mbona kaka yako sijamuona toka niumwe?
Kumbe sikukwambia mamangu. Alafati nilimwagiza Halima aende akamwambie kuhusu kuumwa kwako. Lakini mwanao alichokifanya, kwanza akamtukana Halima mwenyewe na akasema kabisa kwamba hapa nyumbani hatokanyaga na hakujui wewe kama mama yake.
Yaani kosa langu mimi ni kuwazaa ama vipi? Nimefanya kosa kuwazaa kweli?
Usiseme hivyo mamangu. Mimi naamini kwamba hii ni dunia tu, itamfunza na atarudi, maana hapa ndo nyumbani na wewe ndo mama yake na hana ndugu mwingine zaidi yetu.
Mpaka nahukumiwa kiasi hiki, sababu sioni kosa nilomfanyia yule mtoto. Kwa nini alifanyia hivi Arafati? Haya, ndio mwisho wa siku mimi nakufa pale. Ndio watu hao wanaokuja wanalia kwenye kaburi, wanalia, mafanikio hawayaoni. Haya, lakini kitendo nitakachomfanyia au
Mama,
nitamuombea kwa Mungu huyu limkute balaa kubwa.
usiseme hivyo mamangu, usiseme hivyo. Naomba nikupe kisa kimoja ambacho nilijifunza nikiwa madrasa kuhusu kuwa na subra. Siku moja Mtume alikuwa akiswali na maswahaba zake. Akaja mlevi mmoja akakojoa ndani ya msikiti. Maswahaba walikuwa wanatoa kila aina ya shutuma, kila aina ya laana, kila aina ya maneno machafu.
Walitaka kumpiga maswahaba, Mtume akawazuia. Baada ya kumaliza haja zake, yule mlevi aliondoka. Ndipo maswahaba ikabidi wamuulize Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba vipi, mbona mtu kaja akafanya haja zake hapa afu anaondoka, wewe haujasema chochote? Akawaambia kwamba kwenye haya maisha usimkatie mtu tamaa. Yule kafanya vile sawa, lakini huenda akaenda huko anakoenda akapata vizazi vyake. Hivyo vizazi vyake vinaweza vikaja kuwa labda imamu au mtu akaja, mtoto wake akaja kuwa msaada mkubwa sana katika jamii yetu. Hamuoni kama mtakuwa hamjamtendea haki huyu mtu? Kwa hiyo inabidi muwe na subira na mtu. Kwa hiyo hata wewe mama yangu, cha kufanya sasa hivi ni kumwombea tu kaka, tuswali kwa ajili yake, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili ampe ufahamu kwamba hapa ni nyumbani na sisi ndo ndugu zake.
Ujue mwanangu wewe ndo furaha yake. Kwa hiyo sasa unapompa mawazo mwanangu, afu na yeye sasa hivi anapita kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo unakuwa unamchanganya.
Kwa kaja kukuambia na wewe.
Yeye alikuja kunilalamikia kwa jinsi unavyoishi mpaka sasa unaomba talaka mwanangu, imekuwaje?
Mama, mimi kusema kweli mama, mimi nimeshachoka. Mwanao sasa hivi kazi hana. Maisha yetu ni magumu. Kula tu wenyewe tutegemee majirani au msikitini. Pale mwenye nyumba yenyewe anatudai kodi, anatutangaza. Watu sasa hivi yaani hadi watoto wadogo wanatudharau mamangu. Eh? Na mwanao nikimwambia habari za nifanye biashara hataki. Sasa mwanao anataka nini? Basi mama anambia kama hataki mimi nifanye biashara basi aniache nifanye maisha yangu. Maana mimi nishachoka dharau. Yaani mwenye nyumba yenyewe anatudai, anatutangaza, watu wote wanajua kama sisi tunadaiwa kodi.
Kitendo hichi amfanyie mtu ambaye hajamzaa. Na ninapokasirika mimi, kila kitu kitaenda mrama. Cha msingi mjikusanye wewe na dada yako.
Nakuelewa sana mama yangu, nakuelewa. Hata usijali kuhusu hilo. Mimi naomba tuachane kwanza na swala la kaka kwa sasa hivi. Mimi mwenyewe nina yangu kibao yananizonga mama yangu. Mume wangu amepiga simu na amesema kwamba natakiwa nirudi nyumbani. Na amenipa machaguo mawili tu. Aidha anitafutie mwanamke mwingine, kama si hivyo basi niendelee kubaki hapa hapa, na naona talaka itakuwa inanihusu. Sielewi mama nafanyaje.
Huo mtihani. Kama vipi, rudi nyumbani kwako.
Mama, kuhusu kurudi nyumbani sio kweli.
Mimi nitakaa hivyo hivyo kidogo kidogo, nitasogea hivyo hivyo. Usije ukaacha ndoa yako. Mume naye ni muhimu.
Mama, mimi kweli niondoke nikuache kwenye hali hii uliokuwa nayo? Na ukizingatia Halima hajimudu yule kusaidia kwa chochote. Nikimwacha hapo nadhani mtafanyaje? Hamwezi mama peke yenu. Mimi nitabaki na wewe mpaka utengamae, mambo yako yakae sawa, at least hata uanze kufanya biashara zako kama kawaida.
Sasa utafanyaje? Basi umuite wewe baba tuongee naye. Kama atakubali, haya.
Kwa jinsi alivyokuwa na hasira. Lakini nitajaribu. Acha kwanza, maana nimemwagiza Halima aende dukani akaangalie iftari. Turudi tupike, alafu baadaye tutakaa chini tutamtafuta.
Haya, niletee na hizo dawa zangu ninywe.
Na pumzika basi.
Ah.
Karibu. Karibu. Sasa hivi.
Salama.
Karibu nyumbani. Wewe Kidato umekuja tena?
Sasa bado akipata kazi mambo yatakuwa mazuri. Atapopata kazi maisha yataendelea, yatakuwa mazuri. Ila kwa sasa hivi kwa wakati anaopitia sasa hivi, wakati mgumu sasa hivi kama hivyo hana kazi.
Sawa mama, mimi najua napitia kipindi kigumu.
Lakini angekuwa amesharuhusu kufanya kazi saizi mambo mengine mimi si ningekuwa nishafanya nishamaliza. Hata kulipa kodi hata tungekuwa tunamlipa baba mwenye nyumba hata mwezi mmoja mmoja saizi. Eh? Kidogo naye angekuwa amelizika. Lakini sio mwanao ni mbishi. Kimwambia nifanye kazi, basi hata vibiashara niuze hata wanafunzi vya ice cream vinini vimiogo, eh? Sasa mimi tungekuwa wapi? Kidogo tungekuwa hata hela ya kula tunapata. Lakini hataki mama. Sasa mimi nifanye nini? Mama, si ndo kama wewe hapo. Wewe mbona mume wako hakuruhusu ufanye kazi? Unafanya kazi vizuri tu.
Wanaume wanatofautiana. Roho yake yeye na roho ya baba yako tofauti.
Mama, bana ongea vizuri na mwanao. Aniruhusu kufanya kazi.
Mimi naondoka mwanangu, ila mimi ya kwangu ndo hayo.
Haya.
Toa hapa.
Ndio mama.
Yaani mama, naona kuna mengi jamani huyu mwanao Arafat anayafanya kiasi kwamba mpaka mengine hatukuambii. Unamwona huyo binti hapo alokuja? Amekutwa chumbani yuko na Arafat. Halima alipoenda kule kawakuta.
Lakini anti,
Sio wewe kumbe nani? Ni nani binti? Ni wewe.
sio mimi, ni Najrati.
Wewe unajua kilichotuleta. Na ndio maana umeanza kueleleza mambo yote. Kwa hiyo kilichotokea hapo wewe ulifurahi. Sikiliza bi mkubwa. Mimi nimekuja kwa swala hili moja. Huyo kijana wako huyo kakutwa chumbani na binti yangu mimi. Yaani wanamzini, yaani wote ni wazinifu. Sasa mimi sitaki tufikie mbali. Kwa sababu tukisema wote tuwaadhibu hapa, wote pale viboko 100 kila mtu. Sitaki tufikie huko. Ila tu kwa wema na amani na usalama. Kaa chini na kijana wako. Uzungumze naye. Mimi sitaki nifike mbali. Na kaa ukijua sio huyu. Hawa wako hawa wawili. Na huyo mwenzie kanikimbia huko, ila ninajua wapi pa kumpata. Yaani nitamaliza naye huko huko. Mama. Mama, mama.
Hebu sikiza kwanza. Sikiza kwanza. Kwanza unaongea naye hapo anaumwa. Ushanifahamu eh? Mama yangu ni mgonjwa. Naona umekuja na kelele, unakuja kunifanyia mimi shengesha hapa nyumbani kwetu, alafu kizingatia huyo Arafat unayemwongelea wewe hakai hapa. Arafat haishi hapa. Yaani hilo swala ambalo unalileta utakuwa umuulize huyu binti yako anayehangaika huyu na Ramadhani hii anahangaika kwa wavulana, utakuwa huyu ndio muulize kwamba huyo Arafat yuko wapi. Sio kutuletea vurugu hapa dadangu.
Wewe binti wewe, usitaki kunipanda kichwani. Cha kwanza nimekutangulia kuona jua. Alafu wao ni wanangu ninawajua mimi mwenye, na ndio maana nimekuja kwa tahadhari hapa. Huyo Arafat atakuja kuwachanganya changanya, tunaona watu wanafanana atawavuruga. Huyu mbele huyu nyuma, sitaki. Na ndio maana nimekuja hapa kuweka onyo. Sijui umenielewa vizuri. Sitaki, sitaki. Nimekuja hapa na akili zangu timamu. Najua hapa ndipo kuna kitovu cha huyo Arafati. Huko aliko mimi hata hapa nihusu. Ila hapa kwa kuwa ndipo alipozaliwa, lazima nifikishie taarifa mama yako. Unataka kuniambia nini? Hujajua uchungu wewe. Yote inawezekana.
Dada, sema kwanza na binti yako, mwambie aache kudanki danki kama manki. Hamna kufanana, mna mapacha, mna kitu gani? Aache kudanki danki kwa wavulana. Binti mdogo kama hivyo atakuwa awe shule kabisa huyu. Anakaa kwa anakuta kwa wavulana huyu.
Kwa hiyo nilifundisha kulea.
Sasa mimi nilikuwa na ombi moja. Ikiwa umekuja hapa ni kweli kwa kina Arafat, lakini mimi mwenyewe Arafat sijamtia machoni toka niumwe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa vile umekuja kuongea hapo, ili na mimi nimtafutie Arafat, nitakapompata tuliongelee hili swala. Naomba, niko chini ya miguu yako.
Na mwambie binti yako mimi sipendi kashfa. Kwa sababu hawezi kuniambia mwanangu sijui ni mchafu sijui kitu gani. Sijawahi kuja kuomba chumvi hapa kwako. Ushaniona mama? Sijawahi mimi kuomba hata kibaba cha mafuta. Ninavyoishi mimi naishi mwenyewe. Kwa kuwa nimeguswa. Nimeguswa kwenye mwili wangu, damu yangu. Nisije kulalamika mama. Huyu hajaujua uchungu wa mtoto eh. Na ndio maana anaropoka huyu. Bi mkubwa, mimi nakuheshimu wewe. Yaani la sivyo kama sijamwona Arafati ningeanza na yeye.
Usamehe, nitaongea naye Arafat.
Tuondoke.
Dada, hebu nenda na binti yako.
Wewe.
Umeletewa toba toka kwa Mola Karima, dini kwa waja wema, wale watendao mema, sote Kutubu.